Asante sana kukuwepo leo hii kwa Jumaa ya Mavuno hapa kwa Jukwaa ya Uwezo wa Binadamu kwa Mtu Mashuhuri. Kwa maili yetu ya pili, jiamushe na mahali unaishi, mahali unakaa. Jitongoze sasa. Mwongozo wa makazi. Kabla afya na utajiri, faraja hutangulia. Tupa utuaji wa zamani na utengeneze mwendo mpya wa muhimu. Hii maili ya pili ndio ingetangulia ile ya kwanza juu ya asili yake. Mahali unaishi hufafanua vizuri vile uko na pia watu unaamua kuishi karibu nao. Uko kivyako sasa na utajidokeza bora kushinda watu wengine. Pia na hizo kosa zote umati hutembea nazo. Hii makao itakuwa kama idara ya kwanza kwako kujiboresha au kujirekebisha. Kwa hii mwendo wa kujiboresha unafaa kujiangalia sana. Kwa hivyo kuwa rafiki wako wa kwanza. Na kwa hivyo achana maneno ya familia ndio uweze kuendelea mbele kama mtu mkubwa kimadaraka. Usipojipa nafasi hiyo, faida ungepata kwa makazi itapunguka. Ukibaki kama bado unaishi na watu, kuna vitu tofauti huingililia kama haufai na haikuhusu au haikusaidii, kama mahitaji na ushauri, na pia mwendo wa mafanikio yako hupata tata. Usiishi na mtu yoyote. Watu wachache sana huweza faulu katika maisha kama hayo wakiwa na familia zao. Na tena kama unachagua mahali pa kuishi, usiende mahali kuna kelele sana na watu wenye hawana maendeleo. Na tena pia usiwe na hiyo tabia umekatazwa kwa majirani wako. Fuatilia nyayo zako juu zitakupeleka mahali unafaa kufika. Fikia utambulisho wako. Mahali natoka kuna msemo ati mtu akiishi karibu na kichuguu hugeuza rangi na anapata nyeupe. Mara nyingi watu huu itafsiri vibaya. Inasema kuishi karibu si kuishi na. Tumia macho na masikio yako vizuri juu usiposikia neno utaiona, na akili yako itakuwa imepewa kazi. Uko hapa kuungana na awali yako, si kujigeuza uwe kama buda wako juu ashafanikiwa zaidi na unapenda vitendo zake. Sasa kuishi bado na watu juu unataka kuhifadhi pesa yako, utapoteza vitu nyingi zaidi zenye hata hautajua ama elewa. Watu wengi hubeba shida nyingi pia, si Sio mbaya pengine kuishi nao pia sio nzuri kama ushajigundua mahali mwelekeo wako inakupeleka. Bila kujua utakuwa mfungwa kwao ama kijakazi kwa aina tofauti. Ni bora kama umepata tatizo kazini urudi nyumbani upumzike kuliko kuangukia shida za watu wengine na bado zako zinakungojea. Pata namna yote unaweza ukusanye hela upate makao yako. Ushamaliza hii? Ushamaliza hiyo? Usikubali mtu yoyote kukuvuta chini kutoka kwa kiwango hiyo, hata kama akiwa ndugu yako, juu ukilemewa hata kusaidia kupanda tena. Kila mtu hushughulikia ama hushughulika na maneno zake maishani. Mti ikizeeka hakuna mtu huirekebisha. Wote wanatafuta mti ingine yenye iko hai, hata ziwe ndege. Roho haiwezi fanya kazi ya ubongo. Ikijaribu kuwa hivyo, ndiyo maana unaona mtu akipoteza akili yake. Jiulize wewe kama ulivyo, nini inaweza fanikiwa kwako usipofanya kile kenye ulikuwa unafaa kufanya? Najua utapoteza takdiri yako na wenye walikuwa wana matumaini kwako watakukimbia. Hata hizo amri zako zenye hazijamalizika bado zitabaki kwa mashaka. Fikiria kama ungekuwa umeenda darasani na kichwa yenye inafaa kubeba elimu umeenda kupata, umeisahau nyumbani. Ni lazima kufidia sababu yako, maana uko kwa dunia. Ingia ndani ya milango ya hekima, ishi tofauti, kaa kivyako, ndio usisumbuliwe na watu wengine kukutoa kwa rada yenye unafaa kutembea nayo. Chagua familia upate mafanikio ndogo, ama uwe unatembea kwa mwendo wa polepole. Ama chagua tamaa ya makuu uwezeshwe kuweka maisha yao iwe nzuri zaidi mbeleni. Sijakwambia ujitoe kwenye madaraka yako. Jiweke mahali pa faida, mahali unaweza kujiboresha kibinafsi kwanza, ndio uangalie shughuli ya watu wengine. Angalia watu wako baadaye, kama unajiweza, kama unaweza kujisimamisha pia na kuwasimamisha maishani.
Usijipe mzigo ngumu kabla upate nguvu za kutosha kuisafirisha vile inatakavyo. Ukishindwa, hata hao wenye wanakutegemea hawatapata chochote, hawatafaidika. Chaguo ni lako. Nakupenda sana msikilizaji na mtazamaji wangu Nayah Afrika, kochi wa maisha unapitiaga kila siku. Tumia hiyo aina ya utajiri yenye uko nayo, ubongo. Usiachilie ikae bila kazi. Siku njema.